Tununue mchele robo, tumwage mchele mmoja mmoja, unatosha mpaka kuku.
Sasa wewe dogo, mambo gani ya kijinga hapo unafanya?
Sasa si umeme umekatika afu joto ndo nikawa najipepea.
Sasa joto unajipepea vile? Yaani hapo unazungusha unapata upepo gani sasa unajipepea kivipi? Sasa sikia dogo. Kuna mzigo nataka unifuatie ofisini. Ukifika pale utamkuta David atakupatia. Na gari halina mafuta. Chapu kwa haraka. Sawa?
Naenda nalisukuma.
Acha ujinga wako nitakuzabua. Mafuta yapo ya kupeleka na kurudisha. Sitaki mambo yako kupita mbalimbali, kupita sehemu tofauti tofauti. Gari fikisha sasa hivi, ukishamaliza kuchukua mzigo lirudishe nyumbani, sawa?
Sawa.
Alafu tuendelea mambo yako.
Sawa.
Fasta sasa.
Funguo iko wapi? Afu sijaiona hata gari yako.
Funguo kachukue pale mezani.
Sawa.
Usikimbie sana sasa dogo, sawa?
Sasa nisikimbie mimi au gari? Sawa. Yaani natekenya. Kubabeki. Kubabeki. Kuba. Samahani dadangu, dakika moja. Njoo, wewe njoo dakika moja. Samahani lakini. Hello.
Mambo.
Poa, habari? Mimi naitwa Robert Kakumbi, wewe unaitwa nani?
Naitwa Emi.
Samahani lakini. Ah, okay, Emi. Wow, jina zuri kama epo. Sasa samahani, nilitaka unaelekea huku. Mimi pia naelekea huku, sasa ningekusogeza nafikiri ingekuwa nzuri.
Yani asante tu kakaangu. Mimi ninakwenda ni mbali.
Usijali, ya magari yapo ya kwetu tunayatumia, don't worry.
Sawa, sawa, nakuelewa, lakini yani ninapoenda ni mbali kidogo.
Okay.
Natakiwa nipande daladala mbili, ninakofika pia nipande boda. Kwa hiyo yani asante tu, siku nyingine
Sasa kumbe swala ni hamna shida, panda tu nikusogeze kwa sababu mimi pia ndo naelekea huko huko. Sasa kama tukifika pale mimi nitakushusha tu popote unapoishi.
Huko kweli.
Wala wewe usijali, usijali. Zunguka zunguka upande.
Ni haya.
Yeah. Sawa. Emi. Yeah. Mwaka mmoja.
Emi, wakati mimi naishi huu mtaa hapa nyuma hapa, mimi niliwahi kuwa balozi huu mtaa, na ndo nilikuwa balozi mdogo kuliko wote hapa.
Ah.
Yaani balozi ambaye niliwahi kuwa mdogo kuliko mabalozi wote waliotangulia.
I see. Hongera.
Alafu pia hata hivyo mimi kidogo kwetu ndo nilikuwa nimeendelea kielimu. Nimesoma hapa Kenya, nimesoma Zambia, nikasoma na South pia. Kwa hiyo kidogo kielimu nashukuru Mungu elimu nilikuwa nimeipata. Kwa hiyo ndo maana hata nikikwambia haya mambo kwenye kama usafirishaji hivi na nini, mimi napenda sana kusaidia watu, kwa sababu kama nimekukuta mdada mrembo namna hii, hawa nitawagonga hawa. Wewe.
Hii kutana naye bwana.
Watu ni washenzi. Kwa sababu kama mtu unapita barabarani gari unaona linakuja, si unavuka.
Hamna, sasa watu wengine wanakuwa wanatembea barabarani wana.
No, yani unatakiwa uheshimu basi watu wenye usafiri wakati mwingine. Kwa sababu kama hujafanikiwa kupata usafiri, unatakiwa uheshimu hata watu wenye magari pia. Mimi ukileta sina kugonga tu, wewe unafikiri unapita mbele ya barabara na kugonga tu vizuri na kupeleka hospitali na kutibia, kwa sababu mimi kipesa niko vizuri. Yaani unaweza ukazani labda mtu sijui na kugonga na kupeleka hospitali na kutibia na kupa kilema cha maisha. Ona wanajenga barabara haziishi, hela tunatoa, lakini ndio hivyo. Unafikiri hata ambao wanachelewesha hivi ni hao hawa wafanyakazi tu, unakuta hela wameshalipwa, wanakuwa wanafanya vitu vya ajabu ajabu. Huku mimi Emi nimekaa sana huku, hizi barabara zote zilikuwa hamna, sasa hivi ndo wanaanza kujenga jenga, zote zilikuwa hazipo hizi. Ona naye huyu, umemuona naye huyu, na ukimgonga hapo utasikia wenye magari wana fujo. Umeona sasa Emi, kunako vumbi, vumbi jingi bado sana mama.
Ah, yani bado hapa tukishapandisha kile kilima pale tunashuka, afu kuna kingine kama iko.
Kama hiki hiki
Ndio hapo nitaunganisha daladala nyingine ambayo nitakiwa kuunganisha daladala nyingine.
sawa, kumbe sio mbali sana. Mimi ni
Ila si nikwambia pia nikishuka kuna natakiwa tena nipande boda.
hakuna shida, hakuna shida, mimi nakufikisha mpaka nyumbani mama.
Yaani huko ni mbali sana, niacha tu.
Kwa nini umeamua kukaa mbali hivi mama?
Ah, si unajua tena utafanyaje?
Ya, basi usijali, tunafika hapa sasa hivi tu. Yeah. Kwa hiyo nikipandisha mlima natakiwa nishushe, nipandishe tena ndo uwe umefika sasa. Alafu ndo upande bodaboda. Sawa sawa. Mama bado tu.
Sasa hiki sio cha kwanza ambacho umekivuka.
Sasa kama mbali sana bora useme. Kwa sababu sasa kama tunaenda tu tunavuka milima, mimi sikujua kama mbali hivi.
Ah, mimi lakini nilikwambia nikadhani huko umeelewa. Sasa yani
Sio uliniambia sasa kama tunaenda tu hatufiki mama, sasa hivi tumeshavuka milima miwili. Tumevuka mlima wa kwanza huu. Mlima wa kwanza tumeuvuka, tumeuvuka mlima wa pili, tutakuwa tunaenda tu sasa jamani.
sasa mimi hutakiwi kunilalamikia, unajua? Kwa sababu
Mimi nimeshachoka sasa na hii, mimi na mambo mengi ya kufanya. Kama tumetoka huko tumevuka mlima wa kwanza, wa pili tumevuka, tunaenda tu milima mitatu. Tumevuka mlima wa pili tunaenda tu. Mimi na kazi za kufanya bwana.
Sasa kakaangu, unajua ni bora ningekuwa hata sijakwambia kwamba ndio huku mbali ninakokuja. Nimekuambia na wewe mwenyewe ukakubali.
Umeniambia sawa, lakini sasa mbona kama tunapoenda hii ni safari hata Kigoma kwenyewe sio mbali hivi dada.
Sasa sikiza nikwambie. Mimi utaniachaje hapa barabarani, hamna hata magari, hata daladala zipo hapa. Eh? Hapa ni polini, hamna.
Sasa mimi huko kwenyewe sijui hata narudije kwa sababu njia sijaishika. Sasa nikisema nirudi huku narudi vipi na huku tume
Kaka, ni barabara tu moja kwa moja kama tulivyokuja.
Kaka mwenzangu,
Unajua basi sawa. Naomba unisikilize. Naomba unisikilize.
Kwa kuwa tumeshafika hapa katikati, mimi siwezi sasa nitafanya nitapanda nini hapa?
Huku magari kama haya hayaji huku. Wewe tafuta hata mti panda, kama unataka upande hata kata miti tengeneza ngazi panda.
Yaani sikiza, usinifanyie hivyo kaka.
Sasa
unajua huku ni porini tayari.
Hivi unajua milima mingapi tumeikata dada?
Sasa kakaangu mimi utaniachaje hapa?
Yaani safari tumeanza jua liko hapa, ona lilipo sasa hivi.
Naomba unisikilize. Unasikia?
Kama tu Kama nimekukosea tu dadangu, naomba nisamehe.
Kaka mimi hapa uniache.
Kwa sababu kama wema wangu kama naona sasa unaniponza. Kwa sababu kama mimi nimetoa tu kukusaidia, lakini sasa tena mambo yanakuwa hivi.
Kakaangu, yani mimi hapa huwezi ukaniacha kwa kweli. Twende unifikishe ni hapo mbele, nitapata boda nitapanda. Hapana.
Wema huu.
Yaani kwa sababu mimi nilikwambia kwamba ninakoenda ni mbali, daladala mbili. Sasa hivi unataka tufike hapa porini? Ah, hapana. Hapana.
Dada, navuka mlima wa mwisho.
Kwani wewe kaka mkazi wa wapi?
Sina makazi yoyote.
Maana sentensi zako mbili mbili. Wewe mwenyewe ulikubali. Sasa hivi unanigeuka.
Sasa mtu akikubali anaweza akakataa tena, sio kukubali.
Watu wangekuwepo hivyo duniani tungekuwa hata tunashindwa kufanya mambo.
Ah, huu ni mlima wa mwisho dada. Tukishuka huu mimi tena utaniona tu mbaya. Sababu mimi bosi ataanza kunipigia hapa simu sasa hivi.
Wewe twende tu nifikishe, mimi nishuke niondoke bwana. Maana naona mambo yashakuwa mengi.
Unyamaze basi, mafuta yanaisha. Sasa kama safari ndio itakuwa hivi, mimi siwezi bwana kuendelea bwana.
Kaka, ni pale kwenye ile minara jamani, tumefika.
Minara ile kule. Minara ile.
Nyuma kidogo tu ya ile minara mimi nakuwa nimefika.
Yeah. Astaghfirullah wa inna.
Kakaangu, nisikilize. Kama issue ni mafuta, mimi nitakuongezea unifikishe.
Tatizo sio
Hivi unajua umenihangaisha. Mimi ningekuwa nimepanda zangu dada, ningekuwa nimeshafika.
Sasa kweli kwenye minara ile kweli dada yangu, hata kama haya niseme hata kwa kuangalia hivi ni karibu.
Nilikwambia.
Hivi kweli wewe unaona karibu pale, hata tuseme tununue mchele robo tumwage mchele mmoja mmoja unatosha mpaka kule?
Kakaangu, mimi kama issue ni mafuta, nimekwambia nitakuongezea. Naomba tu nifikishe pale. Kwa sababu unajua umenihangaisha eh. Mimi ningekuwa nimefika sasa hivi.
Yaani nimekoma, yani nimekoma.
Leo jamani.
Dada twende sawa? Usiniongeleshe chochote, tukiingia kwenye gari unyamaze mpaka sio hakuna cha kufika.
Mimi mradi nimefika tu.
Yaani usiongee chochote. Ona narudi nyuma. Yaani dada. Kumbe nilikwambia tusiongee kitu. Kuanguka kana pia.
Nikipanda lifti mimi za mtu. Uwe.
Kaka.
Wewe dogo vipi, mbona hapa sasa hujafika nyumbani?
Yaani hii gari yenyewe inatembea polepole yani.
Gari inatembeaje polepole? Gari inatembeaje polepole?
Nakupigia.
Unanipigiaje dogo?
Hadi kaka anapiga simu tena.
Wewe sasa wewe mara bosi, mara kaka, mbona sikuelewi?
Sasa bosi ndo ana kaka, hebu nyamaza.
Kwa hiyo kaka yake bosi nakupigia simu.
Sasa.
Mimi nafika hapo utanishusha. Utaendelea na mambo yako.
Yaani kumbe bado tu.
Unakata kwa hapo unaingilia hapo.
Yaani kumbe tena nakata tena.
Ndio. Sasa jamani, unataka unishushe barabarani, si ufike hapo mimi nishuke.
Yaani wewe dada mimi.
Basi mimi nimefika.
Ngoja nikufikishe.
Unifikishe wapi na kati ulikuwa unalalamika njia nzima?
Sasa si chakula nani ng'ombe mzima aka kamkia. Kwa wapi?
Hapo.
Sasa wewe ulifuata nini kule mjini?
Jamani, Kwa hiyo watu tusifanye. Wewe unajua mimi nilikuwa nimeenda kufuata
Haya dadangu. Kwaheri.
Uwe na safari njema.
Safari njema unaijua. Takugonga. Huku si Mtwara kabisa. Mimi nitamwambiaje sijui kaka hapa. Yaani maisha haya. Namba yenyewe sijachukua akubabeki. Wala hata nimefanya kazi gani? Yaani waishe tu gari. Mungu wangu. Ai. Yelelelelele. Eye. Kaka. Kaka. Niko hapa hapa mtaa wa nyumbani, si nilikwambia gari halikimbii. Gari haikimbii.
Dogo, uko wapi nikufuate sasa hivi?
Hapa yenye nakuja.
Hapo tunapatikana hapa ni wapi?
Huku ndo sheli huku. Hapa sheli. Hapa. Kaka, mimi nisikudanganye bwana, nipo huku nimevuka milima sijui hata ni wapi. Sasa sipajui huku ni wapi, gari imezima mafuta.
Nimekwambia ni wapi nikufuate sasa hivi. Wakaka, mambo vipi?
Waalaikum salaam.
Sasa mbona unahangaika hangaika ndugu yangu? Vipi?
Sihangaiki bwana, mimi nahangaika Mafuta tu yameniishia, sasa ndo nahangaika.
Shida nini sasa ndugu yangu? Mafuta yamekuishia? Sasa brother, mbona umeweka pale D pale, umeweka pale D ndugu yangu? Gari ikiwa pale D haiwaki. Rudisha pale neutral ndio uwashe gari utaondoka brother. Mbona kitu rahisi?
Hebu nenda, hebu nenda kaka.
Unaona sasa?
Yaani kumbe yani mimi ni mpumbavu na mimi. Yaani kama mshenzi.